Dunia, tukitoa shida za dunia. Waheshimiwa waongozi wa dunia wanayoongoza kila mainchi, eske depuis muzaliwe muliwahi fikiria kuhusu wafungwa munafunga? Eske vitu mumekuta mudunia mumeendesha kufunga munakuta ni kweli? Hiyo kitu munaikala mubongo ifo mawazo yenu ibadilike, iwaze koma munafunga wafungwa bana mwili saa nyie, bana mawazo saa nyie, banapumua saa nyie, nyie wote muko sawa. Kufunga siyo ukweli, ni bongo muko ndani. Ubadilisho wa dunia, tukitoa shida za dunia. Mutu unaitika mwingine akuwe na vyake vya mingi, mwingine aende iba, mwingine afe mazambi yenye muliwahi kuta na malua, munaziendesha, munafunga wale watu. Eske muna jitahidi kwamba mutu yowote duniani kibasambisha, munaweza yua vya kumujibia, munaweza kuwa navyo. Mutu pale hakuna MAALIFA, muone gisi banafungaka mutu, unamupa vya bure. Ukisha mutia mudunia vya bure na kutumika bure na kwenda mahala napenda bure, njo unamufunga pale, umekuwa muzazi juu za dunia. Hatumike vile vitu kwa usafi na usalama. Njo unamufunga me ya muhimu, vitu ya kwanza anavipata kwa bure, chakula, hizo manguo, kazi atatumika, vitu vyote atatumika mudunia atavipata bure. Akisha vipata bure, funga mutu gisi unajisikia. Kosa kidogo, beba mutu, aharibu kadogo, mufunge. Miduna munaijenga mubaya, muko baongozi, nabo ni baongozi, bana manyumba, bana vitu vyabo, bana kwabo. Hiyo yote ni bongozi ndogo. Me mufungule macho muone, mujenge dunia upya. Mutu ana kwake ana vyake. Hiyo dunia tutaikata mzuri bila mainchi, lugha katikati, frontières zote mumetosha. Dunia itakuwa paradiso kuhusu sisi watu tukiijenga mu manyumba za mzuri tu. Nimeeleweka? Ubadilisho wa dunia, tukitoa shida za dunia.